Umaisikia mtu anasema ukitaka kuokoka acha dhambi? Umaisikia? Umaisikia mtu akisema ukitaka kuokoka acha dhambi? Umewahi kusikia? Wangapi kusikia? Hakuna hilo kwenye Biblia. Kwa baba naweza nikaokoka tu kunatenda dhambi, nisikilize na kukupeleka. Mimi nakupa kanuni. Ukitaka kuokoka wache dhambi. Wokovu hauna formula. Ndio maana kuna watu wanaokoka mimi Mwandiga wakati anakuja ndicho hicho. Wakati anakuja akaniambia, mchungaji, hivi unajua mimi nina dhambi? Nikasema njoo nazo hizo hizo. Hakuna daktari anayesema ukitaka kuja hospitalini usiwe mgonjwa, ila uje wapi? Sasa kama tunaokoka ili wewe uache, kwa nini usiache tu huko? Kinachokupa sababu moja wewe kwenda kanisani iwe ni dhambi ulio nayo. Tunaelewana vizuri? Na ile dhambi unayoenda nayo kanisani, kaa kwenye mfumo. Hiyo dhambi inatibiwa. Ikishatibiwa utaanza kujiona ni tofauti. Leo tunang'ang'ana nazo, nang'ang'ana nazo, unafanya. Hujakaa kwenye mkao wa kusaidika. Sasa angalia 16 mstari wa 30. Biblia inasema maneno haya. Anasema hivi: kisha akawaleta nje akasema, bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Hebu uliza hilo swali. Yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Muulize mwenzako, muulize mwenzako. Yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Sasa mjibu unavyojua wewe. Mjibu unavyojua wewe. Sasa ndivyo watu wanavyotuambia. Lakini angalia Paulo mtume anavyojibu. Nifanye nini sasa ili nipate kuokoka? Angalia mtume. Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Mwamini nani? So, wewe mwamini nani? Maana ya kuamini ni nini? Kuamini maana yake kubali. Jamani, kwenye ulimwengu wa roho iko miungu. Kila watu, wewe unaweza ukawa uko hapo, si ndio? Lakini kwenye ulimwengu wa roho kuna Mungu ambaye alikuwa na kumiliki kabla ya huyu kuja. Kwenye ulimwengu wa roho kila unachokiamini ndicho kinachokuwa mtetezi wako kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo usije ukafikiri kuokoka ni kitu kidogo. Tunaposema sasa nimeokoka, ninamwamini nani jamani? Yesu. Maana yake nimeshatoka kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ufalme fulani wa giza, sasa nimehamia upande wa Yesu. Ndio ninaitwa nimefanya nini? Nimeokoka. Sasa kuna jambo lingine ambalo ni gumu sana. Hebu angalia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 15 mstari wa kwanza. Nataka uangalie neno hili. Nataka kila mmoja asome hapo. Twende 1 2 3, 15 mstari wa kwanza. Twende, wanasema wakashuka watu waliotoka wapi? Wakawafundisha wale ndugu ya kwamba wakasema, msipotahiriwa kama desturi ya Musa hamwezi kufanya nini? Manake hawa, hebu imagine kama waliwahi hubiria mtu yani waliwahi mhubiria mtu akalishika hilo, alafu na yeye akaendelea kuhubiri. Hebu imagine washirika wake wakoje? Paulo aliwaambia watu, tutendeje sasa tupate kuokoka? Akasema mwamini nani? Bwana Yesu, na wewe utaokoka. Kuamini manake mkubali. Cha kwanza ni kumkubali Yesu.
Ukishamkubali Yesu manake unakubali ratiba zake za ibada, unakubali mafundisho yake, unakubali kila anachokifanya. Ukishakubali kwa habari ya dhambi, mwachie yeye. Dhambi zinamjua shujaa, dhambi zinamjua Yesu. Mwanangu, kahaba unamjua Yesu, magonjwa anamjua Yesu, yote anayokusumbua anamjua Yesu. Cha kwanza tu wewe mkubali nani? Zeresti mwachie. Nilikwambia jana nikasema sawa sana katoto uliko kaweka mgongoni halafu kapa pale mgongoni kanarukaruka. Tulia. Umwamini nani wapendwa? Umwamini nani? Nawe utafanya nini? Wewe na nini? Mwamini Yesu. Huyu anarudi. Wanafunzi waliuliza, sasa ni nani atakayeokoka? Kwa wanadamu haiwezekani. Paulo anauliza, ndugu yangu, nifanye nini sasa nipate kuokoka? Amini Yesu. Amini Yesu. Kuamini manake, mwanangu, ile sala ya toba tunakuongoza hapa, unaweza ukaiona kama ni rahisi, lakini siku tunakuongoza sala ya toba, manake kwenye ulimwengu wa roho unatangazwa kuna mtu ameshahama na kuna mtu amezaliwa kwenye ulimwengu mwingine wa roho. Kwa usije ukafikiri tunapokuongoza sala ya toba eti tunakuachia kule kule. No, kuna mizimu inalia, kuna mtu ambaye walipanga wamuue, ratiba za kuuliwa zinakufa. Kuna mtu ambaye walipanga awe wa namna fulani, tayari unapokea nafasi nyingine. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale amepita, tazama amekuwa mapya, tazama amekuwa mapya, tazama amekuwa mapya, tazama amekuwa mapya, tazama amekuwa mapya. Anapokuwa ndani ya nani? Anapokuwa ndani ya nani? Hauhusiki wewe, hauhusiki. Kuna ombi nikiomba mimi naweza nikalia masaa. Namwambiaga Yesu, sikuwa hivi, sikuwa hivi, wala sikuwahi waza kama kuna siku moja nitakuja niwe hivi. Nikasema madamu umeweza kufikisha hapa nilipo, naomba nifikishe hata pale ambapo ninatamani mimi kuwa. Hata kesho yangu bado nakutegemea ni wewe tu. Kwa sababu kwangu Waswahili wanasema lilikuwa kama zari. Yaani jikuta tu, wapo nimebadilika, wapo ninaomba, wapo ninahubiri, wapo nafanya hivi. Sielewi nini kilitokea. Ninakuwa na imani na huyu Yesu kwa sababu kuna mahali amenichukua akanileta mahali. Kwa hiyo ninakuwa na uhakika naye hata kule ninakotamani kuna siku atanipeleka tu. Hata kama leo inaonekana panachelewa, lakini sita kusubiri, kuna wakati atanipeleka pale. Kwa hiyo sihangaiki. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati wewe unaendelea kujikagua, Baba ninajikagua, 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 mimi naambia Yesu, I still need you. Bado nakutaka wewe ili nishinde lile, bado nakutaka wewe ili niweze lile, bado nakutaka wewe, kwa sababu hata tu hapa nilipo najishangaa, watu wananishangaa, watu wanaulizana imetokea toyaje, mimi mwenyewe sina habari imetokea toyaje. Kuna jambo lililofanyika mimi sikujua. Kuna mtu aliingia kwenye maisha yangu akakorofisha kule ndani, alipokorofisha na kashangaa nipo hivi, hata sielewi ilikuwa kuaje. Anaweza akakorofisha hata leo nikawa tofauti, anaweza akakorofisha hata kesho nikawa tofauti. Yale yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana, yote. Wewe unafikiri sikuwahi jitahidi kuwa vizuri? Niwahi jitahidi niwe mpole na kuwa mpole kuanzia asubuhi mpaka jioni, najikuta nimekoroga tena. Haya nayo yasema Mtume Paulo aliwahi kutana naye. Ukisoma kwenye Paulo ni mtume, lakini alikiri udhaifu. Kwenye kitabu cha Warumi anashuhudia ushuhuda wake. Kitabu cha Warumi sura 14, Paulo anawashuhudia, yani yupo sijui ni kwenye maombi, sijui anashuhudia namna ambavyo ilikuwa. Angalia anachosema sura ya 7 mstari wa 14. Kitabu cha Warumi sura ya 7 mstari wa 14. Angalia maneno haya.
Paulo anasema hivi, mstari wa 15 anasema hivi, maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo nalolipenda. Lakini kama nikilitenda lile nisiolipenda, na ikiri ile sheria kuwa ni njema. Basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Hebu sema ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Maana yake kuna dhambi nyingine iko ndani na hizi kafanya mambo yake hata kama wewe hutaki. Paulo ndo anatusanua. Waswahili wanasema Paulo anatusanua, anasema haya mapambano nilio nao kuna kitu kiko ndani yangu. Natamani kuwa hivi, najikuta na feli. Nachukia kuwa hivi, najikuta vile ninavyochukia ndio ninavyokuwa. Paulo anajisema, lakini baadaye anasema hivi, lakini kama nikilitenda lile nisiolipenda na ikiri ile sheria kuwa ni njema, basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kwa maana najua kuwa ndani yangu, yani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema. Kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisiolipenda ndio naitenda. Nafanyeje sasa? Basi kama lile nisiolipenda ndio nitendao, si mimi nafsi yangu nitendayo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo jema, lipo lililo baya. Kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani. Yaani nafurahia utumishi, yani upole. Nimeokoka. Haleluya. Lakini kuna hasira inanichungulia kwa mbali. Halafu ikifika inaniharibu, kwa hiyo najikuta naanza kuumia kwa sababu sifanyi ninachokipenda. Mwanangu, hakuna maumivu makubwa kama maumivu ya kufanya kitu ambacho hukipendi. Yaani jambo nalichukia, haulitaki, lakini you can't outlive it. Huwezi ukaliacha, lipo. Paulo anatuambia aliwahi kutana hayo mapambano, sio wa kwanza. Kuna mara anasema ninakufa kila siku. Nini? Kwa nini paka nakufa kila siku? Ana ibada ya mazishi Paulo. Nini? Kwa sababu kuna kitu anakitamani hafanyi, kuna kitu anakichukia ndo anafanya. Sasa nashangaa nini? Kumbe anagundua kuna dhambi iko ndani yake. Ndio ile ambayo Biblia inasema kuna mwanadamu anaye. Sasa angalia, anasema lakini katika kwa maana naifurahi sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbaya inapiga vita na sheria ya akili zangu na kunifanya mateka ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Kwa hiyo viungo vyako vina sheria ya dhambi. Paulo ndo anatuambia hapa. Alafu anasema ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Niko na hali hiyo. Hilo tatizo ni nani? Atakayeniokoa ni nani? Hapo ndo panamhitaji mtu anaitwa nani? Yesu. Angalia Paulo anavyomaliza. Anasema hivi. Anasema namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Nini? Kwa nini anamshukuru? Kwa sababu amekuja kutatua mgogoro niliokuwa nao. Ndio maana Yesu ni yote katika yote. Tumaini la wokovu. Yaani ninajikuta namkuza Yesu kwenye viwango vya juu ambavyo hujawahi kuviona wewe. Paulo anasema ninamshukuru Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa nini anamshukuru Paulo mpaka hivyo? Anasema basi kama nivyo mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi. Jamani, tunaelewana vizuri? Huyu anasema ukitaka kuokoka acha dhambi. Huyu anasema ukitaka kuokoka muamini Mungu. Amini Mungu. Amini. Amini. Nimeona kuna watu Yesu alikuwa anasema imani yako imekuokoa, imani yako imekuponya, imani yako imekuokoa, imani yako imekuponya. Nini kipo kwenye kitu kinaitwa imani? Nikawa nafikiria Mungu, hii imani vipi? Kumbe mwanangu, kule kufika mahali ukasema ninakukubali Yesu. Ukisema tu ninakukubali Yesu, kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu kinafanyika kikubwa sana kuliko kawaida. Kwa kawaida. Ndio maana imani ya kumkubali Yesu ina vita sana, kwa sababu ndio imani inayoleta mabadiliko ya kasi kuliko sema ni kwa sababu akili zimefungwa.